Mfanyabiashara maarufu nchini anayeendesha biashara zake kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Mwajuma Suleiman Mohamed Masangara maarufu kama Madam Nice ametiania pamoja na kuchukua fomu ya kugombea katika jimbo la Korogwe Vijijini katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mnamo mwezi Oktoba ya mwaka huu 2025. Madam Nice ambaye ni mtoto wa mwanasiasa mkongwe nchini Mzee Masangara amechukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Wakati Madam Nice amejitokeza na kuchukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Korogwe Vijijini, hivi karibuni alichaguliwa kwa kishindo kuwa mjumbe wa bodi wa chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani cha UKIDU na pia kuwa kiongozi wa chama cha walimu wilaya ya Tanga. Wakati ambao zoezi la uchukuaji wa fomu likiwa linaendelea kufanyika nchi nzima, ni kwamba Madam Nice amesema jambo ambalo limemsukuma na kumtia hamasa hadi kuchukua fomu ya kuwania ubunge ni kwamba amevutiwa na utendaji kazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya wanawake waonekane kuwa thamani kuanzia kwenye ngazi ya familia, jamii na hata taifa kwa ujumla. Madam Nice amehitimisha kwa kuwahimiza wananchi kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM kwa dhamira ya kuleta maendeleo nchini, na huku akiahidi ifikapo mwezi Oktoba atatiki kwa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni wazi ya kwamba Madam Nice anafuata nyayo za baba Mzee Masangara ambaye aliwahi kuwa ni mwanasiasa mkongwe na maarufu wilayani Korogwe. Na sisi kama wanahabari na wafanyakazi wa Mshindo TV kwa ujumla tunamtakia kila laheri Madam Nice katika safari hii ya kuwania jimbo la Korogwe Vijijini mkoani Tanga katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba.